Akatoa. Hakuna kile kwa nini? Golikipa anachukua. Golikipa anachukua. Hawa ni Njombe pamoja na Mwanjelwa pamoja wako katikati wanatakasa mpira. Hawa Njombe pamoja vaa jezi za njano, bukta zao nyeusi. Mwanjelwa anaondoka tena. Chukua faza katikati, kapteni toa pasi moja nzuri sana, bado hapo Mwanjelwa.
Kwa majina anaitwa Miriam William Kikasi, ni mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa MARYPRISCA Women Empowerment Foundation iliyo chini ya kiongozi wetu ambaye ni mkurugenzi anaitwa Maryprisca Mahundi, ni mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa huu wa Mbeya na naibu waziri wa maji. Siku ya leo tumekuja kuwasapoti vifaa vya michezo timu kama mnayoiona hapa, na si mara yetu ya kwanza kuwasapoti, ni mwendelezo. Tulishawasapoti tayari pesa kwa ajili ya kuendesha michuano hii ambayo inaendelea, na siku ya leo tunawakabidhi mipira kwa ajili ya michuano ambayo inaendelea hapa. Nitoe wito na ombi kwa wadau mbalimbali waweze kujitokeza kuwasapoti vijana hawa, kwa maana michezo wametumia kama ajira kwao, kuliko kijana kuendelea kubaki kijiweni. Basi sisi kama wadau tuweze kuwasapoti ili waweze kupata ajira kupitia michezo, lakini pia tutapata wachezaji wazuri watakaoweza kutuwakilisha kitaifa. Kwa hiyo niombe sana sana wadau wajitokeze kwa wingi, na sisi kama taasisi ya MARYPRISCA Women Empowerment Foundation tunawaahidi tutakuwa nao bega kwa bega, kwa sababu tunatambua thamani ya michezo.
Naitwa Ndambi Mwaipopo, ni mwenyekiti wa Mwanjelwa Veteran. Timu yetu ni taasisi, ina timu ya wakubwa ambao ni sisi wazee ambao tulishacheza hapo nyuma na bado tunacheza kwa ajili ya afya. Binafsi kwa niaba ya Mwanjelwa Veteran tunamshukuru sana mkurugenzi wa taasisi ya Priska Mahundi, lakini mhandisi wetu na mbunge wa viti maalum wa jiji la Mbeya, mkoa wa Mbeya, pamoja na naibu waziri wa maji. Amekuwa ni mtu muhimu sana kwetu pale ambapo tuna uhitaji, amekuwa ni mtu anayetusapoti. Tunamshukuru sana kwa fedha alizotupatia kwa ajili ya kuendesha haya mashindano yanayoonekana kwa ajili ya maveterani wa nyanda za juu kusini mikoa yote, lakini tunashukuru vile vile ametupa na mipira ili kuonekana mashindano yanaenda vizuri. Tunashukuru sana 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 sana, na sisi kama watu wa Mbeya na mkoa wa Mbeya tunaamini tuna watoto ambao wametimiza, tuna wake na nini. Tutaendelea kumsemea yale mazuri mahali popote, kwa sababu hajajificha. Ni kiongozi ambaye anafikika, tunapozungumza naye tupo huru naye kuzungumza, tofauti na viongozi wengine. Hivyo tunamshukuru sana sana sana, na sisi tunaomba asituache na hatutaacha kumsumbua. Haya mashindano tumeanza leo, lakini atatamatika kesho. Tuna mechi zetu sita, tumeshacheza mechi ya kwanza, lakini zimebaki mechi tano mpaka kufika kesho. Hivyo tuendelee kuwaasa na watu wengine waendelee kujumuika. Kuna watu wakifikia level ya umri fulani wanaona kama hawana uwezo wa kucheza mpira. Nadhani wataona wengine wapo wengine ambao ni wazee kuliko mimi. Hivyo tunawaalika watu wote. Vile vile hii kampuni inajihusisha kuwawezesha watu ambao wako kwenye maisha magumu na wasiojiweza. Jitokezeni. Ni swala ambalo liko wazi kabisa, ni watu ambao wanasapoti. Sisi kwa macho yetu tumeona. Tunawakaribisheni sana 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 na Mungu awabariki. Lakini yako mashindano mengine yako mwezi wa 11 ambao tunaweza tukatoka nje ya mkoa, lakini majibu sahihi tutayapata baada ya mechi hizi leo. Kwa hiyo muendelee tu kutusapoti tunapokwenda mahali pengine kama mlivyotusapoti huko nyuma tulipokuwa tunakwenda Songea. Sisi tunashukuru sana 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 sana. Hatuna neno la kusema zaidi ya neno asante. Lakini zaidi zaidi sisi kama Mwanjelwa Veteran, mheshimiwa wetu Priska Mahundi tumembariki kwa mikono yetu yote miwili, si ndio jamani? Asante sana.
Naitwa Michael Kasikenya, ni mwalimu wa Mwanjelwa Veterani. Sisi tunashukuru sana kwa msaada wa mheshimiwa wetu Maryprisca, amekuwa ametusaidia sana mara kadhaa. Mpaka sasa kwenye shindano hili sisi ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo mwaka jana wakati wa ushiriki wetu alitusaidia sisi pesa, lakini leo naona ametuletea tena vifaa vya michezo. Kwa hiyo shukrani sana kwake, na sisi tuko pamoja naye. Matarajio yetu sisi ni kuhakikisha tunalihudumia kundi kubwa, kwa sababu bado tunafanya mpango wa kuanzisha pia timu ya mpira wa miguu ya wanawake, tuna timu za watoto pia.
Kwa hiyo mheshimiwa ni mtu wetu wa karibu na sisi hatutamwacha, tuko naye bega kwa bega.
Majina naitwa Humphrey Kweka, mimi ni captain wa timu ya Mwanjelwa Veterani. Kipekee nitoe shukrani kwa taasisi ya Maryprisca Foundation kwa misaada ambayo ameendelea kutupatia, lakini pia amekuwa msaada sana kwenye mashindano yetu haya ambayo yanachezwa sasa hivi ya veterani kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo kipekee ametusupport sana katika harakati zetu hizi za kutetea ubingwa wa maveterani ambao ndio sisi tunaushikilia. Kwa hiyo tunaomba pongezi zetu zimfikie, tunamshukuru sana, lakini pia asituchoke. Pale popote ambapo tutakuwa tuna mahitaji tutagonga hodi kwake. Pelekeni salamu zetu sana, nashukuru sana.